Golf View Estate, eneo la Kandara, kaunti ya Murang'a. Nyumba hii ilipata wageni wapya. Sio wanunuzi wa pombe, bali polisi waliokuwa wamejulishwa na umma kuwa hii haikuwa nyumba ya mtu binafsi tu, bali makazi ya utengenezaji wa pombe bandia ambayo pia huenda ikawa ni haramu kwa wanaobugia.
Mahali hii pombe iko ni very strategic, ni manyumba ambayo ni gated houses. Kwa hivyo tunaamini hii pombe inauzwa Kenya mzima. Kwa hivyo wenye product ambaye ni legal product wakuwe makini, waangalie kwa shelves kama hii pombe haramu inauzwa wapi, na watu wa Murang'a wakikunywa pombe wakuwe waangalifu ni pombe aina gani wanakunywa.
Baadhi ya pombe bandia ambazo zilipatikana zilikuwa na nembo sawa na zile halisi. Kwa wateja wasiokuwa na ufahamu, hii ni njia moja ya kuwashawishi kuzinunua bila kushuku. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Murang'a Kulahache, bidhaa hizi zilikuwa na mihuri ya kampuni ya ushuru nchini na tashwishi kuibuka kuwa zilikuwa zikikwepa kulipa malipo ya umeme.
Tuamini hizo KRA stamp ni genuine, hatuamini hizo vitu wanatuonesha wote ni genuine. Hata Kenya Power tumewaita kwa sababu tumesoma mita tukaona ni zero, stima inawaka, kila kitu inafanyika.
Kamanda wa polisi kaunti hiyo Josephat Kinyua pia aliwapongeza polisi kwa kuchukua hatua ambayo itazuia maafa nchini, akisema kuwa pombe hiyo huenda ikadhuru watakaobugia.
Kwa kuchunguza tunaipeleka Kirwara Police Station, ile sample tumeokota hapa ndio uchunguzi iendelee. Kwa hivyo tukipata majibu tutawaeleza, lakini sisi saa hizi tuna conclude ya kwamba hizi vitu yote ni counterfeit.
It is a healthy hazard to our people within nationwide. We can call it nationwide because this product is being distributed nationwide.
Watu kadhaa walitiwa nguvuni na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kirwara huku mwenye makazi hayo akitoweka.
Na hizo nini?
Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.